Na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno ambalo nimelichagua kwa siku ya leo ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 25. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 25. Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Amini. Tuombe. Baba yetu Mungu uliyeziumba na kuzifanya mbingu na nchi, tunakuja mbele zako watoto wako tuliokusanyika kwa ajili ya hili jambo kubwa la ibada ya ndoa takatifu ya Kikristo kwa ndugu yetu Kelvin pamoja na Mariamu, ambao Bwana wamekubaliana kwamba sasa imetosha, tunaomba tufunge pingu za maisha. Ninawaweka mikononi mwako wanapoweka ahadi ya kuoana, neema na baraka zako ziwe juu yao. Lakini Bwana, tunakusihi kwa nguvu na mamlaka yako useme nasi, sio wao tu, lakini sisi zote tuliokusanyika hapa, useme na kila mmoja, neno lako liweze kutusaidia. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Ndugu zangu wapendwa, ndoa ya Kikristo ni ndoa tofauti na ndoa nyingine zozote. Ndoa ya Kikristo hatuiti mkataba, lakini ndoa ya Kikristo tunaita ni agano. Agano lina alama ambayo inaonekana, na agano kubwa la ndoa ya Kikristo ni viapo ambavyo vinaapwa hadharani, lakini pia kuweka ahadi kwenye madhabahu. Kwa hiyo pale kwenye madhabahu ndipo ambapo pana alama ya hilo agano. Na ndoa imeanzishwa na Mungu katika bustani ya Edeni alipowapa ruhusa hii. Katika sura ya kwanza anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura na akatawale samaki wa baharini. Mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, akawaambia zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi. Lakini katika sura ya pili Mungu aliingia kazini, akaamua kutengeneza kabisa kwa matirio yaliyopo katika ulimwengu ambao Mungu tayari ameshaumba. Adamu alikuwa peke yake, alikuwa na upweke mkubwa, na ule upweke ulimfanya asifurahie matunda ya uumbaji ambao Mungu amefanya. Akapewa kazi ya kuwapa wanyama majina, lakini hakuonekana hata mmoja aliyeweza kuwa faraja, msaada kwa Adamu. Kwa hiyo huyu ni simba, huyu ni nyati, huyu ni nyoka. Aliwapa majina, lakini hakuna aliyepewa nafasi, aliyemjali na kumthamini katika maisha yake. Akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, sura ya kwanza. Lakini sura ya pili anaanza na mstari huu, anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia mtu ambaye atakuwa karibu naye. Biblia nyingine ya Kiingereza, King James, anasema nitamfanya msaidizi. Hii Biblia inasema, lakini ile anasema kwa Kiingereza fit for him, maana yake wa kumfaa, sio wa kufanana, lakini wa kumfaa. Kwa hiyo Mungu akaazimia na Mungu akaamua kuingia kazini, akafanya jambo hilo la kumtengeneza msaidizi ambaye ni wa kumfaa Adamu. Wanyama wote Adamu aliyoumba, hakuna hata mnyama hata mmoja ambaye amestahili kupendwa na Adamu. Adamu aliwaona tu, lakini akatengeneza kwa nguvu na kwa mamlaka yake mtu ambaye atakuwa karibu naye. Biblia ya Kisambaa inasema alimtengeneza mwanamke, alimtengenezea na kumtafutia Adamu. Kwa Kisambaa anasema ndiye amushe kihwezi. Kwa hiyo sio wa kufanana, lakini wa kumusha kihwezi. Wasiojua kihwezi maana yake wa kumuondoa upweke, kwa sababu Adamu alikuwa mpweke, hakuwa na namna yoyote. Mtu ukiwa peke yako unakuwa na upweke. Kwa hiyo Adamu alitengenezewa wa kumuondolea upweke kwa Kisambaa. Kwa hiyo pamoja na hayo kwamba hakuonekana, lakini bado Mungu aliingia kazini akimtengeneza mwanadamu wa pili ambaye aliitwa Eva, mwanamke wa kwanza katika ulimwengu huu, mama yetu mpendwa wetu Eva ndiye aliyekuwa wa kwanza. Na mimi ninasema ndoa ni taasisi ambayo Mungu aliianzisha mwenyewe pale siku ile aliposema, sasa huyu asikae peke yake, nitamfanyia mtu atakayemuondolea upweke. Alitengeneza ndoa na ndiyo muasisi wa ndoa zote tangu hapo. Ndoa ya Kikristo inaasisiwa na Mungu, ndiyo msingi, ndiyo chanzo, ndiyo asili. Mungu ni asili ya ndoa zote. Ndio maana kama watu wanagombana na kama kuna wanachogombania sijui kitu gani, warudi tena kwa muasisi, wamwambie tumekosea mahali, ili Mungu aweze kuwasaidia kutengeneza tena mazingira yajayo. Ndugu zangu wapendwa, neno hili ni neno muhimu kwa ajili ya maisha ya hawa wawili ambao wameamua kwa dhati ya moyo kufunga ndoa yao siku ya leo. Wameamua na kwa kweli wamesumbua sana. Swala la kusumbua kwa ajili ya ndoa yao wamesumbua sana. Kelvin, si ndio? Sumbuka sumbuka, ingia toka na machozi si na nini, lakini hatimaye basi machozi yanafutwa siku ya leo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameruhusu haya. Na wakati mwingine yale majaribu yalipokuwa yanakuja, yale majaribu yalipokuwa yanaendelea kuwajia, si kwa sababu Mungu hawapendi, lakini alitaka awaimarishe ili mnapoingia kwenye ndoa iwe imeimarika vizuri, iwe ina msuli wa kutosha, powerful, isiyo na shida yoyote. Kwa hiyo naamini kwa usumbufu tuliowapa, mimi niliwapa, wazazi wamewapa, kila mtu amewapa, walimu wenzenu wamewapa, changamoto nyingi. Pamoja na hayo, sasa leo hitimisho, ndoa inafungwa madhabahuni. Kwa hiyo kama inafungwa madhabahuni hii ndoa, maana yake ni kwamba vita zimeisha. Mtaendelea kuishi maisha mema, maisha mazuri, maisha ya utakatifu katika ndoa ya Kikristo. Mungu ndiye aliyeasisi na hata hii ndiye aliyeasisi. Mungu ndiye aliyetengeneza na Mungu hata hii ndiye aliyetengeneza. Ya kwangu Mungu ndiye aliyeitengeneza na ya kwako Mungu ndiye aliyeitengeneza. Kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja na yule aliyemtaka. Maana mimi siwezi kumtaka mwingine zaidi ya huyu Mungu aliyenipa, si ndio jamani? Nawaona tu wanapita na magauni yao sawa, lakini kuna mmoja ambaye Mungu amenipa. Kila mmoja anaona wengine na magauni yao yanapita, hakuna neno na wapite na magauni yao, lakini kuna mmoja ambaye gauni lake ni zuri zaidi kuliko yale magauni mengine. Kwa maana hiyo ni kwamba jamani, Pamoja na Kelvin kufunga ndoa yake, bado ana mtihani mkubwa, maana alikuwa anaona wengi, kuna wanene, kuna wembamba, kuna warefu, kuna wafupi, sijui kuna weupe, sijui kuna weusi, kuna manjano, sijui na nini. Pamoja na hayo ameshaona, lakini akasema rangi hii ambayo ndio nimeamua kabisa, nimejicommit. Waingereza wanasema kujicommit, si Kiswahili nini? Nimejiingiza miguu, mikono na moyo wote nimeingiza humo pu. Kwa hiyo nimebaki humo. Kelvin bwana, hapo umefika Kigoma mwisho wa reli. Wao umeshaingia, utoke uende wapi? Na kuuliza utatoka tena? Haiwezekani kutoka hapo, umefika Kigoma mwisho wa reli. Na wale wa Kigoma bwana anasema sio Kigoma mwisho wa reli, lakini ni Kigoma mwanzo wa reli. Kaambia ni mwisho, anasema inategemea umesimama wapi. Kama umesimamia Kigoma ni mwanzo wa reli, lakini tukiwa huku Tanga ni mwisho wa reli. Ndugu yangu, sio mwanzo wa reli, hapo umefika mwisho. Mwisho wa reli. Yaani hapo utoke ufanyeje? Swala la kuchelewa si na nini bwana, mwiko ndio kutokuaga swala hilo mwiko. Wewe utaendelea kukaa na huyu, mtashauriana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wapendwa, wa kumuondoa upweke mwenzetu, bahati nzuri amepata wa kumuondoa upweke. Maana hapo mwanzoni alikuwa anajiondoa mwenyewe upweke, sasa hawezi kujiondoa upweke tena. Sijui alikuwa anaweza kujiondoa upweke au inakuwaje? Lakini amepata wa kumuondoa upweke. Na Mariamu sijui alikuwa anajiondoa upweke au sijui alikuwa anaondolewa, sijui, lakini sasa amepata wa halali wa kumuondoa upweke. Kwa hiyo si wapweke tena, bali wanaondoleana. Yaani sasa kila mtu anamuondolea mwenzake upweke. Sasa swala la kuondoa upweke linahitaji elimu ya hali ya juu. Na bahati mbaya sana tukishawaingiza kwenye ndoa, maana yake tunawaruhusu mkaondoane upweke. Lakini pamoja na kuondoana upweke, kuna kanuni za kufuata katika huko kuishi pamoja, kuondoa upweke. Kuna kanuni nyingi, mumjue Mungu, muishi katika mapenzi ya Mungu. Maisha yenu kila siku mpatane, muyapeleke mbele za Mungu kwa wazi. Lakini kanuni kubwa ambayo mimi naisema leo na sijawahi kuisema mahali pengine, naomba niiseme kwenu. Swala la kuondoa upweke hapa tuna maneno lipo, lakini kanuni kubwa ambayo naitamka leo kwenu ni kwamba kila mmoja ampende mwenzake kuliko anavyojipenda mwenyewe. Mimi siku nyingine sijui ninaponzwa na nini, namwambia mke wangu eti nakupenda kuliko tumbo langu. Sasa sijui naponzwa na nini, lakini baadaye ananiambia huwezi kunipenda kama tumbo langu. Nasema naona hili tumbo silipendi kama wewe. Lakini kweli tumbo linapendwa, maana asubuhi, mchana, jioni na vingine vya kuokota okota, sio kazi ndogo. Kwa hiyo kanuni kubwa ili uweze kukaa sawa sawa, lazima ukubali kutii, kunyenyekea kwa mwenzako. Wanaume mara nyingi nasema mwanaume, yani mwanaume wa Kisambaa, sijajua wa makabila mengine, akikosea badala ya kusema naomba msamaha, anasema hata kuku inateleza. Hata kuku ina swala la kuomba msamaha hiyo kuku imetokea wapi? Hata kuku inateleza. Anakwepa, hataki kusema vizuri. Lakini kama umekosea, umesema mke wangu naomba unisamehe, na utamtia moyo, atanenepa kuliko alivyonenepa. Kwa nini? Kwa sababu umejiweka wazi mbele yake. Kanuni kubwa ambayo nasema, koti unaweza kumwazima mtu, viatu unaweza kumwazima mtu, kofia unaweza kuvaa umwazime mtu, lakini tatizo moja bwana, mke wako huwezi kuazima.
Mume wako huwezi kumwazima mtu. Kutakuwa na vita na mgogoro mpaka tuusuluhishe ofisini, mwishowe watu wamekatana mapanga kwa sababu ya kushirikiana. Kelvin, huyu ndiyo huyu, na Mariamu, wewe ndiyo wewe. Kila mmoja ajipange kuishi na mwenzake bila kuazima. Ni vibaya, tena ni kanuni mbaya ya kuazimana. Ya kuazimana ni kanuni mbaya. Usipende kumwazima mwenzako, usipende jamani. Kwanza saa nyingine vinatia huruma na hasira. Mtu anayeazima azima kwa siri, yani hakuazima kabisa, akimwambia mwenzake, bwana, naomba mke wako kidogo nitoke naye out. Hasemi, anamchukua tu hapo akuaga. Mkikuta huko out mkipigwa, mtakuja kulia kwa nani? Tuazimane vitu vingine vyote na ruhusu, lakini swala la mwenzi wa maisha yako usije ukakubali mtu akuazima. Mimi ni mchungaji, lakini nafikiri ikitokea hivyo naweza kuvua kola kwanza nimdunde mtu afu baadaye nivae. Kwa nini? Kwa sababu amegusa mahali ambapo mwenyewe naondolewa nani upweke. Halafu naondolewa upweke na uondolewa upweke, maana yake nini? Ndugu zangu wapendwa, ninaomba kila mmoja amheshimu mwenzake. Hata kama unaona kuna kasoro, lakini mheshimu huyu wa kwako, maana ndiye yeye na kasoro zake. Beba, nenda naye huko mnakoenda mpaka mwisho wa maisha. Kama ana vipawa alivyo navyo, beba, nenda naye hivyo hivyo mpaka mwisho wa maisha. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kelvin, unaoa mwanadamu kabisa kamili, lakini Mariamu unaolewa na mwanadamu kamili. Ana moyo wanaita baba mwenzako, nina moyo, nina moyo jamani, nina moyo. Kwa hiyo umeoa mtu mwenye moyo. Wakati mwingine hata hiyo nyongo inaweza kutumbuka saa yoyote. Kwa hiyo ujue namna ya kumhendo na namna ya kumbembeleza, ili na yeye akubembeleze, mbembelezane na kuondoana huo upweke. Na baada ya kufanya hivyo, baadaye badala ya kununa na kulia, mnacheka tu kila saa kucheka. Kwa nini? Kicheko kinatokea baada ya watu kuaminiana. Na kwenye ndoa panahitaji uaminifu, tena uaminifu wa hali ya juu. Kila uaminifu ukiwepo, kila jambo na kila kitu kitakaa vizuri. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Mimi nasema sio msaidizi, nitamfanyia mtu wa kumfaa, tena kumfaa kikweli kweli katika maisha yake. Na Adamu alipoamka kwenye usingizi alisema, huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mfupa katika mifupa yangu, huyu ataitwa mwanamke. Unababaika nini Adamu? Huyu hapa, acha kubabaika, chukua nenda naye, tumekupa. Na wewe Kelvin usibabaike babaike, oh sijui nini, oh sijui nini, achana na oh nini. Wewe bwana endelea, chukua, tumekupa Mariamu, nenda naye, malengo yakatimie kwa utukufu wa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikifunika ndoa yenu, mamlaka ya Mungu ikitembea pamoja nanyi, mtaona baraka na mtaona neema na kila jambo lenu litakaa vizuri. Mungu abariki neno lake. Amen.